Global Sport pekee ndio inakuletea info zote za sport ambazo zinaendelea kutrend ndani na nje ya nchi. Na kwa upande wa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, katika klabu ya soka yenye makao yake Msimbazi jijini Dar es Salaam, nazungumzia klabu ya soka ya Simba, hofu ya tanda majeruhi Simba Sports Club. Mambo ni magumu kwa klabu ya Simba kutokana na kuandamwa na wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza kusumbuliwa na majeraha, ambapo wanatarajiwa kukaa nje kwa muda wa wiki 3, huku wengine wakiwa wameanza mazoezi mepesi kurejea kwenye ubora wao. Ikiwa nafasi ya tatu na pointi zake 13 baada ya kucheza mechi 6 na kufunga mabao 14, Jumatatu inatarajiwa kuwakosa mastaa wake watano ambao wanasumbuliwa na majeraha. Mastaa hao ambao wapo kikosi cha kwanza ni pamoja na Meddie Kagere, Gerson Fraga Vieira, John Bocco, Shomari Kapombe na Chris Mugalu. Kwa mujibu wa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara, Kagere mwenye mabao 4 atakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3. Tayari ameshakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 1 na kwa sasa amebakiza wiki 2, hivyo anatarajiwa kurejea uwanjani kuanza mazoezi Novemba 6. Hivyo kuna hatihati ataukosa mchezo wa Yanga Novemba 7. John Bocco ambaye ni nahodha mwenye bao 1 kwa sasa bado hajarejea kwenye ubora wake, akiendelea kutibu majeraha aliyoyapata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye sare ya kufungana bao 1-1 uwanja wa Jamhuri. Gerson Fraga pia Septemba 23, taarifa rasmi kutoka Simba ilieleza kuwa atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3 ama wiki 4 kwa kutibu mguu wa kushoto. Tayari wiki hizo alizopewa zimeisha, hivyo kwa sasa ameanza mazoezi mepesi kabla ya kurejea uwanjani. Huyu aliumia kwenye mchezo dhidi ya Biashara United wakati Simba ikishinda mabao 4-0 pale uwanja wa Mkapa. Kwake Shomari Kapombe, beki wa kulia wa Simba, yeye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons Oktoba 22 wakati timu ikipoteza kwa kufungwa bao 1-0. Kwa mujibu wa daktari wa timu ya Simba Yasin Gembe, taarifa rasmi itatolewa hivi karibuni kwa kuwa bado timu ilikuwa haijarejea jijini Dar es Salaam. Nazungumzia jana. Chris Mugalu naye yupo kwenye uangalizi baada ya taarifa kueleza kuwa alitonesha nyonga walipokuwa kwenye maandalizi ya mwisho. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.